Yes, yeah.
Ilikuwaje? Umesikitika kwanza?
Yeah.
Pole.
Pole.
Sino nenalia, nane nalia, mwenzenu nalia na mengi.
Mahusiano yangu kuvunjika, yani au weza nikasema hata mimi mwenyewe pia nilihusika kutoka kuvunjika mahusiano yangu.
Ulichangia?
Yeah.
Ulichangia.
Ilikuwaje?
Kwa sababu unajua kuna wakati unabidi ufanye kitu ambacho kipo sahihi. Alafu kuna wakati muda mwingine unaweza kusema kama nimejuta. Lakini mpaka kwa sasa hivi naweza nikasema nimejuta kwa sababu maana huyo mtu mpaka dakika ile na yani natamani yani kwamba hata kwa siku moja nimuone. Alafu inakuwa haiwezekani.
Sasa kama unatamani huyo mtu muone hapo anafanya nini, usitumie muda wako ukaenda kumwomba msamaha.
Yaani kwamba jinsi ilivyo
Kwa hiyo kwa sababu wao wamekukataa utakuwa kata kaposho. Kaposho.
jinsi ilivyokuwepo. Ex wangu nilikuwa naye au ex wangu kwamba kuna kipindi ilifikia yeye alikuwa anahitaji ndoa, alikuwa anahitaji kuolewa. Alafu mimi nikijiangalia da ilikuwa bado, hata nikiangalia age yangu yani niseme niishi kwenye ndoa alafu
Sio kweli.
Kumbe sio muoaji huyu daktari.
Yeah.
nikazidi kuongea naye nikamuelewesha jinsi ilivyo. Kuna uhalisia fulani alinielewa, alafu kuna uhalisia mwingine kwamba hakuelewa. Yaani nikija kwa upande wa pili kwamba wazazi wake, unajua mwanamke nilikuwa naye alikuwa ni Mzanzibari naye pia hivyo hivyo. Kwa hiyo nini wanawake wa kike, nini wa kike, watoto wa Kizanzibari wa kike, itapofikia muda wa kuolewa hata mzazi wake anaweza kumwamulia tu akasema bwana, inabidi sasa hivi ufanyaje, uolewe. Kwa hiyo jamaa nani, kwa hiyo demu alipopata ujumbe huo akanifikisha na mimi, akanifikishia.
Kwamba wazazi wamebariki aolewe.
Ehe. Kwa sababu mimi nilikuwa siko tayari, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na miaka 22.
Kwa hiyo ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Sasa hivi na 23.
Mwaka jana.
Mwaka jana Ehe.
Yeah, last year. Au miezi kadhaa iliyopita, ha?
Sasa hivi ndio umekuwa sasa.
Sema Lulu.
No, anahitaji mahusiano, itajulikana mbele ya safari.
Kwa upande mwingine naweza kusema nimekuwa, kwa sababu kwa upande mwingine naweza kusema nimekuwa, au kwa upande mwingine naweza kusema pia vile vile bado, kwa sababu hata miaka 23 bado ni midogo sana.
Yeah. Kwa hiyo sababu ya wewe kuachana na ex wako ni kwamba alikuwa anataka ndoa, wewe haukuwa tayari.
Ya, kwa tayari.
Yes, Mr. Kaposh story yake sisemi kama ina majonzi, sijui niiwekeje, lakini kwa Zanzibari wanawake wanaolewa wakiwa wadogo sana.
Mimi nisikitishi. Ngoja nikwambie kama
Mimi nilishakutana na binti ana miaka 16, ni mke wa mtu na ana watoto.
huyu ni mwenye tatizo.
Huyu ndo mwenye tatizo.
Ndiyo, yeye ndo kamkataa mtu kumuoa.
Hakuwa tayari Gigi.
Kwa tayari ni wewe Gabi umeoa leo, kwani hivyo yeye angekuwa kwenye ndoa.
Lakini sikuoa nikiwa na miaka 23.
Kwa hiyo hapa anataka tu mwanamke wa kuenjoy naye, wazagamuane, wamalizane.
Yeah.
Si ndio?
Mbona kuzaga mwana?
Hawa wote wanatafuta maisha.
Bro, nakupambania lakini nao wanakupambania zaidi.
Wewe una mwanaume mwenzio?
Unasema?
Una malengo gani?
Nimesema hivi una malengo, yani kwa mfano ukabahatika ukapata mrembo kutoka kwenye stage ya Mr. Right. Una malengo gani naye? Yani kwamba after how long mtakuwa kwenye mahusiano mpaka mkafika kwenye ndoa?
Labda una mkataba.
Nije tena.
Yaani kwamba neno la mwisho ulizungumza Sister Giga ingilia kati, kwa sijasikia.
Una malengo gani na
Unanisikiza sana mimi
Yaani
binti ambaye
wewe.
nikasema ni Sister Gigi punch yake ni kubwa kuliko yako.
Aya, uliza. Gigi amepanga zipi?
Kazila. Mzee.
Muulize.
Nauliza hivi, kwa hiyo sasa hivi uko tayari kuoa?
Ndio.
Yani ukianza mahusiano na mtu uko tayari kumuoa? Unaweza ukaingia kwenye ndoa?
Yeah.
Au umejipangia baada ya muda gani ndio utaingia kwenye ndoa?
Kama Mwenyezi Mungu atakuleta wepesi hapa nitasema nimempata mchumba nimeondoka naye. Unajua ukishafika nyumbani kuna maandalizi, na maandalizi pia vile vile inahitaji muda. Kwa hiyo nitakapoondoka naye hapa, Mungu kama atafanya wepesi nimepata nimeondoka naye, basi tuenda nyumbani tutapanga zeni chengine kinachofuata wazazi wake, maana unajua kukubali yeye afu naamini mwenye jinsi nilivyo ni tofauti na atakavyokubali wazazi wake. Ehe, kwa hiyo
Kwa yani kwa tufanye na wazazi nao hawana shida. Yaani baada ya muda gani wewe unaweza ukaoa?
naweza kuoa.
Mbona kama muamini?
Yeah.
Gigi ongea tu, ongea. Ongea. Ongea.
Yeye ndo ndoa kapange leo.
Na huyu mimi nimempenda. Uongo wake ni very upgraded. Kwa hapa ndo utapanga naye ndoa, ila yule uliocheza naye Zanzibar hapana.
Na.
Wewe Kaposho kweli jina lako linaendana na mwenyewe.
Hamna. Unajua ipo vipi?
Mimi kama mtoto wa kiume na niko upande wake kwa sababu swala la kuoa inahitaji utayari.
Ehe. Lazima uwe garabi.
Hata mimi nilivyoamua sasa naoa ni kwamba ilifika time nikasema sasa niko tayari kwa ajili ya kuwa na mwenza ambaye nitakwenda kushare naye maisha yaliyobaki hapa duniani, si ndio?